Ambao kiukweli watu wana support sana wasanii wao.
Ah.
Yes, kwa mfano labda hata nimzungumzie BTK, au sio?
Mm.
BTK ni msanii ambaye ameanza kufanya vizuri huko kabla ya huku.
Nice, nice.
Ni kanda ya huko, kwa tunatokea kanda moja.
Yeah.
Kwa hiyo ile tu ilinipa mfano mzuri kwamba okay, unajua nikienda mjini nitakutana na talent nyingi, lakini
So kule ulikuwa unafanya show.
yes, nikifanya show kule mimi najaza. Ndio maana hata jina lako amesema alinikubali mimi kwa sababu washai kunikuta kwenye show mimi naimba hivi,
Eh. Eh.
Mm.
naimba na watu wote. Kwa hiyo mwenyewe akaona mbona hizi nyimbo mimi sizijui, alafu kila mtu anaimba hapa anazijua.
Ah! Noma, noma.
Kwa hiyo wasanii wengi Whozu pia walikuwa wamepata hiyo, na pia ile show ndio show moja kati ya show ambazo zimenifanya sasa nifike
Mm.
Mm.
safari yangu hiyo hapa, kwa sababu wasanii wengi waliokuja kule walishangaa sana, ni waliona haiwezekani msanii huyu anaimba mstari baada ya mstari na crowd kubwa.
Mm. Mm.
Na hata kule mimi nikiandaa show yangu nafanya uwanjani kabisa.
Mm.
Si ndio ile show yako ilikuwa inaitwa
Eh, noma sana.
Mashine tatu ipo, yeah, yes, nishawahi kufanya show uwanjani na tukajaza na
LONY BWAY? Oh yeah, Mashine Tatu EP.
Mm.
ilikuwa noma na sikuwa na msanii mkubwa yoyote. Yeah.
Nice. Hizo ngoma zinakuwa zinaendaje hizo? Yaani inakuwaje, wafundishe watu wengine ambao wako mikoa mingine ambao anaona maybe da ndio sehemu pa kutokea.
Mm. Yeah.
Yeah.
Hizo unakuwa unafanya njia gani mpaka hizo ngoma zinaenda huko mitaani kiasi hicho?
Yes, unajua sehemu yote wanasemaga mtu akubariki kwao, lakini hiyo mimi naipinga. Unajua watu wanaokubali watu wao, lakini watu wanapenda kuwapa challenge watu wao. Yaani ni ngumu, anaweza kaa anakukubali lakini hawezi kukuonesha kama anakubali, kwa sababu wewe unaweza
Mm.
Mm, agreed.
ukamchukulia kawaida au unaweza ukamletea sasa usanii. Na mashabiki kweli hawapendagi kuletewa usanii.
Mm.
Kwa hiyo kwa mkoani kwetu kule mimi niliachia nyimbo na nilikuwa nauza mitumba mashine tatu.
Mm.
So niliachia nyimbo lakini nikawa naendelea na biashara zangu. So pia nishukuru sana media za upande wa kule pia
Mm. Kwa
Mm.
zina support sana, zina support sana kutokana na product ambayo nilianza nayo kuja nayo mimi, nilikuwa nazingatia kuanzia quality ya music.
zinacheza ngoma. Nice. Mm.
Kule watu wengi wa mikoani ambao wanakifanya wenyewe wanaamini kwa sababu wako mkoani basi hata muziki wanaofanya kwa quality ndogo.
Unapunguza quality ya.
Yes. Kwa hiyo mimi niliamini naweza kufanya kitu kikubwa, kwa hiyo nikafanya muziki wenye quality kubwa, lyrics nzuri ambazo naamini kila anayesikiliza lazima aipende, melody.
Mm. Mm.
Nyimbo nikaachia, nyimbo nikiachia sikuwa na njia yoyote ambayo nafanya promotion, lakini tu mimi mwenyewe nilikuwa nashangazwa kwa sababu mimi nimeanza kuwa star, niko kule nauza mitumba mashine tatu.
Mm.
Watu wanakuja, naomba tupige picha, wewe Sloni
Mm.
Ah, nice.
nini. Kwa hiyo ni kipindi ambacho pia nilipitiaga wakati mgumu sana na nilipata stress.
Ah, noma sana.
Sasa muziki unawezaje kuniingizia hela? Kwa sababu nyimbo zangu mimi ulikuwa ukitembea popote unazisikia, lakini mimi
Mm. Watu wanazisikia.
Mm.
sipati kitu na bado naendelea kuuza mashine tatu.
Kwa zako unauza mtoto.
Yes.
Yeah.
Mm.
Watu wakawa wanakuja pale, sometimes wanakuja mabosi wanapaki magari, njoo msanii tuongee, wewe unataka nini?
Mm.
Lakini tulikuwa tunashindwana kutokana na vitu ambavyo walikuwa wanavitaka wao wenyewe, mimi
Mm.
Mm.
nilikuwa sivitaki. Kwa hiyo mpaka ikafikia muda Dreamcash wakaona, wakanitafuta na wao kidogo maelezo yao.
Mm. Dreamcash ni wa Dar es Salaam au?
Yes, wa Dar es Salaam wakaona maelezo yao, mimi akanivutia kwa jinsi ya kufanya kazi, ndio ninafanya nao kazi.
Mm. Mm.
So ndoto yangu ikawa imetimia kwamba mimi mziki wangu ndio watu watanifuata mimi kuja kunichukua huku.
Mm.
Yeah,
Mm.
Okay. Kwa
yes.
Ah.
walikufuata Dreamcash ndio wakakuleta huku wakakupokea.
Yes. Pia DJ Feru pia ni mtu ambaye ameanza kunitafuta kusema kweli muda mrefu kabla hata sijaja huku.
Mm.
Mm.
Yes, alikuwa anatafuta, anacheza nyimbo zangu, ananiambia unatoka Iringa eh.
Okay.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao waliona nikiwa nafanya movement zangu toka nikiwa Iringa huko.
Mm. Mm.
Ashai kunileta kama unakumbuka Zero kwenye department ya muziki, alinileta pale wakanisikiliza, wakapenda ninachokifanya.
Mm.
So muziki wangu mimi ndio umenileta hapa.
Mm.
Yeah.
Noma sana.
Nice, nice. So walivyokutoa kule wakakuleta hapa ndo wakakupa mahali pa kukaa, yani ukasainiwa kabisa, ukawa kwamba labda umepewa nyumba uishi hivi na hivi, au ulikujaje huku?
Yes, mimi ni msanii ambaye kidogo nafuatilia vitu, ndio maana umeona hapo mabosi wengi walikuwa wanakuja, lakini tulikuwa tunashindwana kwa sababu naelewa kama msanii nahitaji nini.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe niliwapa vitu ambavyo mimi nahitaji kufanya.
Mm.
Yes. Kwa hiyo wakakubaliana navyo, tukakubaliana.
Na wakakubaliana navyo ikaanza
Kwa hiyo tunafanya biashara kihivyo. So mahali pa kukaa na jinsi ambavyo wanaendesha muziki wangu, studio ya kurekodi na kila kitu walinipatia.
walikupatia.
Yeah.
Nice, nice.
Yeah.
Show yako ambayo unasema walifanikiwa kuifanya uwanjani.
Yeah.
Show za wenzetu wakifanikiwa kuzifanya hivyo tunapataga tujue pesa ilikuwaje, ilitumika, wewe ulipata kama
Yeah.
Yeah.
kiwango gani cha pesa pale?
Kwa sababu sikuwa na A-list ya msanii yoyote kiukweli, nilikuwa na uoga wa kuweka kiingilio.
Kwa hiyo ilikuwa ni bure.
Yes.
Ilikuwa
Ilikuwa ni bure, lakini naamini tu kukusanya watu kwenye uwanja mkubwa wa mpira hata kama ni free sio kitu rahisi.
Mm. Bado ni kitu kikubwa sana.
Yes. Na pia tu
mm.
Hongera sana.
sio wamekuja na nilichokuwa nakiimba pia.
Walikuwa wanaimba na wewe.
Yes, hizo show naamini ziko YouTube kwa watu ambao wanaweza kufuatilia, wanaweza kuandika LONY BWAY, performance zangu wanaziona.
Mm. Mm.
Naimba na watu wengi sana nikiwa kule. So Ni muda tu sasa wa kujitanua na kuanza kufanya mziki, sio kwa ajili ya watu wa Iringa tu, ende worldwide.
Nice. Natamani nikuone ukifanya show kama hiyo huko Iringa, lakini sasa inaokuja uwe umeweka kiingilio.
Yes, ni plani ambazo tunazo na ile tuliifanya kwa ajili ya kutengeneza CV, na unajua tukufanya na sponsor yoyote. Ninashukuru sana Dreamcash walisimamia mchongo wote wenyewe bila sponsor yoyote. Clouds pia walitusupport kwa baadhi ya matangazo ya. So nitakayofanya next time lazima niweke kiingilio, hata mimi nijipime kwamba hawa watu wananipenda, wanaweza kufanya nini kwa
Wanakupenda kiasi gani?
Watakulipia shilingi ngapi?
yes. Yeah, so lazima nifanye hivyo, lakini pia itafanya kwa ukubwa zaidi kwa sababu mimi sasa hivi pia nishakuwa msanii ambaye nimepata nafasi, wasanii wakubwa wengi wananisupport, wamekuwa marafiki zangu, kwa hiyo sasa hivi naamini watanisupport, nitaenda nao, ya kwa hiyo tutafanya kwa ukubwa zaidi.
Nice.
Yeah.
Noma.
Noma sana. All the best LONY BWAY.
Yeah.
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 Ngoma yako mpya ambayo ndio umeileta leo inaitwa nini?
Yeah, actually ni ngoma mpya lakini ina mwezi, lakini inazidi kuwa mpya kutokana na kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa mpya. Unajua muziki wetu
Niliiona kwenye chat za Boomplay ilikuwa inashindana pale vizuri tu.
yeah, inashindana na nyimbo kubwa na yeah.
Noma.
So ina mwezi lakini bado inazidi kuwa mpya, na naamini muziki huu ambao tunaimba sisi, muziki mzuri, ni muziki ambao huwaga unahitaji time. Hata kwenye jinsi ya kufanya promotion zake sio unazifanya kwa muda mfupi. Lazima uzipe gap kwa sababu watu wanahitaji kwenda kusikiliza. Sio vibe. Vibe unaweza ukaiforce kwa wiki watu wakaijua wote afu wakaachana nayo. Lakini muziki ninaoimba mimi ni mtu ambao unaweza kuishi kwenye maisha ya watu. So hata jinsi ambavyo unawaingia watu ni very slow, lakini ukikaa unakaa.
Nice.
Yeah.
Tutambulishie ngoma.
Ya ngoma inaitwa Wewe Hapo, amefanya producer Lex Vani, kijana wangu ambaye tumetoka naye Iringa pamoja. Product nzuri kwa watu wanaweza kwenda kusikiliza alafu wanaweza kusema chochote.
Oh yes, wewe hapo ya kwake LONY BWAY live on Bongo Flava ya Clouds FM na DJ D Omi.
Yes.
La, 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 la. Yeah, yeah, yeah.
Lex Van.
Oh, oh. Yes, roho yangu mi wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea mimi, wewe hapo unanijulia, wewe hapo stangi tangi siendi popote, mi chambi chambi sina ila usiondoke, si unajua mapenzi yote hayo bila wewe siwezi, sina nyayo kutembea siwezi, hapo hapo ndo umeniwezea, ndo umenikolea. You wanna give me sugar, eh, owe mabus kila muda, owe upendo umezama ndani kwangu, sijelewi upo kila muda we, uwe sio yuda we, uwe usaliti mi sio vitu vyangu, oh baby we, ndo maana nataka ujue mi roho yangu wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea mimi, wewe hapo unanijulia, wewe hapo yeah. Ninachokitazama mi kikuona unaheshima, tena ya ndani ufanani na kuigiza, ninachokukataza mi usiruhusu fitina za majirani, wengi hawatamani. Umeniweza mbaya na wala sipangi kulitaya, hata wakitengeneza ubaya sawa, hatuna baya. You wanna give me sugar, eh, oh, eh, maus kila muda, oh, eh, upendo umezama ndani kwangu, sijelewi, upo kila muda, eh, oh, eh, sio yuda we, oh, eh, usaliti mi sio vitu vyangu, oh baby we, ndo maana nataka ujue mi roho yangu wewe hapo wa ubavuni, wewe hapo unaniwezea
Unamnunia nani maisha umeyakosea mwenyewe? Watoto wa town AK Boni yeah daddy yeah. Muda wote tuko na furaha. Unajiuliza ni kwa nini? Ni ndoto maokoto hiyo. Unatiaje huruma kwa mfano?
Ndiyo, hapa kitaa hatulii wala hatutii huruma tena. Ndondo Maokoto ndiyo inatupa jeuri mjini, maana kila siku inatoka milioni 1 na milioni 5 cash mwisho wa wiki. Cheza sasa Ndondo Maokoto kupitia menyu yako ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na kadhalika. Nenda lipa bill, kisha utaweka namba ya kampuni ambayo ni 553111. Itafuata kumbukumbu namba ambayo ni 222. Baada ya hapo utaweka kiasi ambacho ni buku tu. Mwisho utapokea ujumbe wa kuthibitishwa kuwa mkeka wako tayari unasubiri maokoto. Cheza sasa Ndondo Maokoto, uache kutia huruma kitaa. Ushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Cheza kwa kiasi.
Ndondo Maokoto ni mchezo bomba.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza na asilimia 50 kisha unamaliza 50 iliyobaki ndani ya miezi mitatu. Viwanja vipo Kigamboni Geza Ulole, Kigamboni Mwasonga, Kigamboni Cheka na Vikindu Mkuranga. Viwanja vilivyopo Kigamboni Geza Ulole vinauzwa shilingi 35,000 kwa square mita moja na viwanja vilivyopo Kigamboni Mwasonga vinauzwa shilingi 10,000 kwa square mita moja. Viwanja vilivyopo Kigamboni Cheka vinauzwa shilingi 20,000 kwa square mita moja na mradi wa Vikindu Mkuranga vinauzwa shilingi 5,000 tu kwa square mita moja. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika kwa nyakati zote, umeme na maji vyote vinapatikana. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni kumiliki kiwanja. Wahi leo. Fika ofisini kwao Kigamboni Ugindoni na Vikindu Center.
Kwa maelezo zaidi wapigie 0742 030203 au 0754 26 70 00.
Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Hi, karibu sana The Captain's Yard. Here, grab a drink.
Thank you. Delicious. Nimesikia there is a new captain in town. I guess that is you.
Yes, umepatia kabisa. Allow me to introduce myself. Where I'm a fun-loving, adventurous crew.
Aye, aye, Captain.
So some of you know me, na wengine wamesha feel vibe yangu. Now, anchors down, bottles up. Cheers to Captain Morgan Gold.
Cheers to Captain Morgan Gold.
Captain Morgan Gold is the new captain in town. The perfect blend of flavors and vanilla spice to deliver a delicious taste. Alafu inaenda poa sana na cola. Get it now. Kwa shilingi 5,000 chupa ya mils 200 na 20,000 chupa ya mils 750. Not to be sold or consumed by people under the age of 18.
Je, unataka kujiunga na chuo cha elimu ya afya kwa ngazi ya cheti au diploma lakini hauna sifa? Sasa chuo cha Nufota kilichopo Kinondoni karibu na viwanja vya Leaders kinakuletea Pre-NACTVET course ya mwaka mmoja kwa ajili ya kukuwezesha kupata sifa za kujiunga na vyuo vya afya nchini Tanzania. Hii ni upgrading course katika masomo ya sayansi, yani fizikia, kemia na biolojia, inayoambatana na masomo ya awali yanayohusu uhudumu wa hospitali. Pia utafundishwa Kiingereza fasaha na ustadi wa kutumia kompyuta kwa ajili ya kukuimarisha zaidi. Ada ni nafuu na italipwa kwa awamu tatu, na hostel za bei nafuu ziko jirani na chuo. Kwa maelezo zaidi pamoja na fomu ya kujiunga, fika ofisi za chuo Kinondoni au wapigie kwa namba 0628 75 57 41 au 0787 49 01 13.
Basi mura wakanda maalum 98.6 Clouds FM Musoma.
Jina langu linavuma kwenye mitaa.
Bosi, hasira zako zote nituangie mimi, huna baya, masononeko, makasiriko, ntayabeba. Wewe endelea tu kutoa viongozi wakubwa wa ngazi za juu serikalini, akiwemo muasisi wa taifa hili, mawaziri, mabalozi na wakuu wa taasisi mbalimbali, mpaka madidio. Ah, Musoma una baya murabana Musoma sababisha mura ntana chinu mura mpaka burudani.
Clouds 2023 sababisha.
Yes, Bongo Flava ya Clouds FM hii hapa, FRIDA AMANI, NOXIE BELLY, tuko na LONY BWAY na Loni.
Yeah.
Asante sana kwa kuja kwenye Bongo Flava, goma lako kali kichizi.
Yeah. Noma sana.
Tunakutana nalo wapi na wapi na wapi? Instagram pia wakufollow na nini?
Ya ngoma mpaka sasa hivi inapatikana kwenye platform zote za kusikiliza mziki, lakini Instagram unaweza kunifollow kama LONY BWAY.
Nice.
Yeah, ina mwezi.
Okay. So fanya hivyo, mkutane na LONY BWAY.
Yeah.
All the best, Lony.
Thank you.
Bongo Flava time yetu pia sisi inakimbia na ni time pia kumpigia mshindi wa Mchongo Pesa, lakini kabla ya Mchongo Pesa kuna two brand new songs ambazo zinaenda kulia hapa hapa kwenye Bongo Flava.
Yes.
Zisikia tunakuja kumpigia Mchongo Pesa.
Yes.
So tafuta namna, pambania hilo kombe, unaweza kuwa wewe ndo mshindi wa milioni 1.
They call me Mr. Planner.
Castle. Castle. HD on the track. On the track.
Wendo mke halali wa ndoa baby, wanatia dosari madoa daily. Oh no no, hata kama wakijinunisha, penzi letu limehalalishwa. Weka pozi nikupige picha my love, baadaye ukavimbe Insta. Usiwasikize baby, wapuuze, usiwaulize, we pekee ndo unayenijua. Nikupe penzi la Kifilipino, ay, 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 nataka kudatishe mama. Oh, we uaminifu wazidi kipimo, wo, wo, wo. Ay, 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 utotoni kurudishe tena, kurudishe tena. Haya twende chini chini, don't stop.